Yes, so karibu MPJ tena, tuone mfumo mpya ambao ni mfumo bora kabisa ambao umebeba form 5 na form 6 ndani ya system moja. Kwa hiyo hautakuwa na haja ya kucopy form 5, form 6 wajitegemee, the same system perform in both classes. So tuingie tuone new system it is MPJ. Usisahau kusubscribe kwa channel yetu so that you'll be the first one to get our new videos as we post. Alright, let us get in. Tuki login system yetu ni nyepesi kabisa like this, inafunguka very instantly. So tukifika hapa, yes, inakuwa ni simple sana. Interface yetu this time imebadilika kabisa. It's like kwa wale ambao wako na mfumo wetu wa MPJ mifumo ya EA robot wa O-level, ni kama inataka ifanane design yake, but this one now it's different na ni ya advance kwa ajili ya form 5 na form 6 within the same system. Okay, now ukifika hapa bwana, this screen is a live one, kwa maana kwamba kila unachokibadilisha hapa kinasoma hapa kwenye screen yako. For example, let us take, I mean, pay attention here, tubadilishe hapa. This is form 5. Let's go to form 6. Utaona hapa mabadiliko pia yanafanyika, yes, kama tulivyoona hapa this one. Naona hapa tumeregister tu mwanafunzi mmoja, but if I go back to form 5 utaona hapa registration imefanyika kwa wanafunzi 400 kama 18 hivi. And then alofanya mtihani ni mwanafunzi mmoja tu. Percentage pass inaonekana pale, the best performed subject, somo ambalo limefanya vizuri hapa, the best performed student ataonekana hapa, GPA itaonekana pale, lakini aina gani ya mtihani ambao uko analysis itaonekana hapa, na ni darasa gani liko under analysis itaonekana hapa. This is live because inabadilika kulingana na wewe unavyobadilisha maeneo haya. Now let's go. Kama umeshawahi kutembelea system zetu, huwa tuna icon ambazo ni supersonic. Kwa mfano we have this one. Hii ukikliki inaweza ikakupelekea uweze kuprinti chochote ambacho kimo kwenye system hii. For example, ukikliki hivi, so utachagua zako uprinti kitu gani bwana? Utachagua labda unataka wewe labda uprinti something like best and last 10. Kwa hiyo ukigonga sehemu hii hapa ya kuprinti, automatic kabisa system hii itakuprintia na tayari utaweza kuona PDF. Okay, like that. Unaweza kuona kama ina delay kidogo kwa sababu nimewasha tu PC na kuwasha mfumo huu. So PDF ambazo nazitumia ni editors, kwa lazima itarudi kidogo hiyo PDF like this. Yeah, tayari imeshamaliza kuprinti. Kama nilivyosema, nimesajili tu mwanafunzi wangu hapa mmoja, so ataonekana yeye kama hivi na ya kitu kama hicho hapo. Kwa best 10 last 10 utaprinti mkeka wako kwa chochote unachokitaka hapa. From there now, kikubwa hapa, ukifika eneo hili la dashboard yako utacheza na haya maeneo hapa. For example, ukitaka kuangalia results za form 6 uta change hapa na utaweka form 6. Yeah, ukiweka hivi una uwezo wa kuchagua sasa mitihani ya form 6 itaonekana hapa, na kadri mtihani unavyochagua basi analysis yake itakuja hapa na ndio yatakuwa matokeo yake. Sasa maelezo ya muhimu kufanya hapa ni kama unahitaji kutoa ripoti. Kama unahitaji kutoa ripoti, let's say uko na form 5 ya halafu unahitaji kutoa ripoti za temu ya kwanza. Kwa hiyo utakachokifanya utachagua terminal. Ukichagua terminal hapa inamaanisha ripoti zako zitatoka za kuanzia midterm mpaka terminal. Na kama utachagua hapa midterm, hii inamaanisha nini? Inamaanisha hivi kwamba ripoti yako itabeba mtihani mmoja tu kimsingi wa midterm. Lakini ukichagua annual, hii inamaanisha kwamba Mfumo wako utaanalyze ripoti kuanzia midterm 2 na annual yenyewe. Ehe, lakini pia ukitaka kutoa matokeo ya kawaida kabisa, matokeo yatakuja yakiwa ni average, yani ile tunasema CA progress ni average ya midterm na terminal. Kwa hiyo ukitaka kuhitaji kutoa matokeo ya terminal kama terminal, for example, I mean midterm 2 kama midterm 2, hapa matokeo yatatoka yenyewe ya midterm 2 peke yake. So that is how the system function. Sasa kwanza kabisa ukija ili eneo hapa chini ni eneo la kuandika, unaandika ni editable, unaandika header ya mtihani wako, unaandika hapa. And then first thing of all unatakiwa uje sehemu ya registration page, ambapo hapa utakuta usajili umekwisha kufanyika na status itaonekana hapa, nini kimesajiliwa, nini bado hakijasajiliwa, utaona hapa. So eneo hili huwezi kufanya chochote isipokuwa inasadifu yale ambayo umeyaselect kule. For example, if we go back to dashboard, kwa mfano tukisema tu select hapa form 6 ya ikiwa form 6, basi tutaenda sasa tuone kwenye usajili wetu, tutaona mtoto ni mmoja tu hapa. Kwa hiyo eneo hili hapa linasadifu ulivyo select kule, na ni sehemu tu ya kupreview kitu gani hujaregister na nini, utaona hapa kwenye sehemu ya status. Kikubwa hapo utakuwa umeshasajiliwa shule yako na taarifa za shule ziko hapa vizuri kabisa. Taarifa zako za shule bwana hizi hapa ziko safi kabisa. Eneo hili hapa sasa, eneo hili hapa ni sehemu ya kwenda kusajili wanafunzi wako hapa. So ukija hapa ni page ipo editable, una uwezo wa kusajili form 5 hapa na form 6 hapa, namba za wazazi hapa ili tuweze kutuma message kwenda kwa wazazi. Yeah. So from there kuna sehemu ya muhimu sana hapa, sehemu pameandikwa click here for combinations, class teachers and comments registry. Ni sehemu ukiclick inatokea hii form maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kujaza mwalimu wa darasa la HGK, mwalimu wa darasa la HGL na combination zote zitatokea hapa, mwalimu wa hilo darasa ni nani, na vile vile comments za kila ufaulu, akipata mwanafunzi A, wastani wa B, wastani wa C, comment zake, lakini pia jina la mkuu wa shule utaliandika hapa mwisho. Yote haya yanapatikana under the same section imeandikwa hapa, combination plus teachers and the comments. So ukiklik popote hapa inafunguka hii form hapa intact. Now let us go back. Sehemu ya pili tumeandika hapa student registration, ni ile ile tu inakuchukua moja kwa moja kuja sehemu hiyo hapo. Na sehemu ya tatu ni sehemu ya data entry hapa bwana. Ehe, sehemu ya data entry. Naam. So tunataka tuone sehemu ya data entry na tumeshaona sehemu ya student registration eneo hili hapa. So tuje kwa data entry bwana, maeneo haya hapa. Yes, this one. Hapa kwa data entry window ukiingia itakuletea haka ka window kadogo kana kuruhusu uweze kuona mitihani ya form 5 na mitihani ya form 6 hapa yenye rangi nyekundu. So kwa mfano nataka uende kwa form 5 midterm 1, unagonga tu pale na moja kwa moja mfumo wako utakupeleka moja kwa moja kwenye hiyo eneo la kuingiza mitihani, amini matokeo katika kila somo. So hapo utakutana na paper 1, paper 2, kama somo la paper 3, maana utakutana na paper 1, paper 2 na paper 3 zote. Na masomo yako mengi tu hapa, unaweza ukaingiza wanafunzi ni wengi sana hapa, inakubali mpaka wanafunzi 1000 na kuendelea kwa kila darasa. Hauna sababu ya kusajili combination kwa sababu mfumo wenyewe kadiri unavyoingiza matokeo mfumo unasoma combination gani huyu mtoto anachukua kulingana na data ulizoingiza kwenye system hiyo. Kama nataka kwenda kwenye terminal unahama tu hapa inaenda kwenye terminal. Ukitaka kwenda kwenye midterm 2 inahama tu hapa inakwenda. Ukitaka kwenda kwenye form 5 annual unahama hapa inakwenda. Ukitaka kwenda kwa form 6 unaweza ukaona hapa inaenda na rangi pia inabadilika, na pia unaona student from register ni mmoja. Yeah, design kama hiyo hapo inaenda, yani very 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 simple, na kila eneo unalokwenda basi kuna button ya kukurudisha kwa dashboard yako kama hivi. So utaingiza matokeo, ukishamaliza kuingiza matokeo kwa mitihani yako, basi matokeo yanakuwa yako tayari, then unaweza ukaja hapa sehemu ya kuona Matokeo, ambapo sasa utaona kama mkeka wa kawaida kwa njia hii hapa bwana, na then utaweza kuona kwa njia kama ya Nectar hapa, kwa utaona katika muonekano kama wa Nectar, yes, design kama hiyo hapo, and then pia unaweza ukaona summary yako hapa na itaonekana ikiwa na vigezo vyote kabisa, division 1, division 2 mpaka ngapi, zote analysis ziko hapa, imejaa analysis ya ukweli, kila somo kwa performance yake na ranking yake kama kawaida. Hapa tunaweza tukaona somo ambalo limewekewa alama ni moja tu, nilikuwa nafanya testing tu hapa, na unaweza hapa sasa the best performed subject maana yake itakuwa ni general study. Ukirudi hapa kwa dashboard yako unaweza ukaona general study ndio imefanya vizuri, kwa sababu that is the only first subject performed. Na ukiendelea kuweka masomo mengine sasa, mfumo utashindanisha masomo na utakwambia hapa somo gani katika mtihani huo basi limefanya vizuri kabisa. Oho, then from there now we can go to last and best 10. Wako hapa last waliofanya vibaya wako hapa, na best performed student watatokea pia hapa. And then from there kila somo wameperform vipi, utaona data zao zote hapa. Ukishaingiza majina tu kule utaona data kulingana na ulivyoingiza matokeo kwa watoto. Aha, now from there tunaweza tukaona division summary. Unaweza ukaona hapa summary tu ya division. Division 1 kwa wasichana, wavulana ziko ngapi jumla na nini, wastani wa ufaulu na kitu kama hicho hapo. Unaweza ukaprint kwa kutumia button zetu hizi, ama unaweza uka just go to dashboard. From there mfumo wako unakupa uko very okay, very okay. Na baada ya hapo pia unaweza ukitaka sasa kwenda kutoa matokeo, unaweza ukaja uka analyze behavior hapa, si kwa kila mwanafunzi mmoja mmoja atatokea hapa na namba yake. Kwa unampa grade za matokeo kulingana na hivi vigezo ambavyo viko hapa ambavyo ni jumuishi, vinapatikana pia kwenye ripoti. So ukitaka kwenda kwa mwanafunzi labda wangapi, unaweza ukanavigate tu ama ukaja sehemu ya criteria ukasearch jina la mwanafunzi ama namba yake na ukampa pia behavior according. So hapo tumeshamaliza kupita, na sasa nataka nikuoneshe namna tutakavyoenda kutoa ripoti yetu. Tunakupa tumekupatia mfumo huu pamoja na ripoti yake. Kwa hiyo utapewa pia Word kwa ajili ya kufanya mail merging ili uweze kupata ripoti in a very time. Okay, so unakuja unafungua Word yako hii imeandikwa MPJ Report Manager. Tumeshakupa mfumo huu, tunakupa na haka ka Word haka. Ukifungua eneo hili bwana, itakuomba moja kwa moja taarifa fulani fulani ambazo kimsingi mimi nataka uweze kuelewa. Kwa kama itakuuliza uscoop taarifa kutoka kwa every student report, utakubali yes. Na mfumo kama haujaliona sababu kwenye kompyuta yako ndo utakuwa umeweka kwa mara kwanza, itakuletea error kama hivi, wala usiogope, this is not a problem. Utasema okay, itakuletea error tena kama hivi. Itakwambia ulinki sasa, utaiambia okay, and then itakupa error, then itakupa ufind data source wewe mwenyewe. So utakachofanya hapa uta click find data source, uta find hapa, then itakufungulia sasa iko wapi. Unajua umeweka labda kwenye desktop, mimi ya kwangu ni hii hapa, kwa nita double click hapa, na sasa inakuletea zile shiti zote zilizopo kwenye mfumo. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kutafuta shiti imeandikwa every student report, bila shaka ya hii hapa imeandikwa every student report. Utaitafuta hii kwa kutumia navigation hii buttons huku ya utatafuta na mpaka utakapoikuta hii sheet imeandikwa every student report, utaigusa hapo, itakuwa highlighted, and then baada ya hapo uta okay. Uki okay tu mfumo wako utachota taarifa kule na tayari umeshafunguka hapa ripoti zako, yani inakupa intact report inaonekana moja, but una uwezo wa kwenda kutoa ripoti nyingi sana. Utakachofanya utagusa mail merge hapa, ukishafanya necessary changes huku unazotaka na hapa juu, then utakuja hapa kwenye kufinish, alafu utakuja kwenye kuprint document, then kama nataka print wote utagonga hapo print. Kama nataka print record kutoka mtoto wangapi hadi wangapi, basi utaweka, then utagonga okay, na ripoti yako itaprintiwa kwa kila mtoto Na then kazi itakuwa imekwisha. MPJ Mifumo 0655422558. You are welcome all the time for me to give service to you.